Jumanne ya Novemba 19 mwaka 2024, msikilizaji na mtazamaji wa MTV, hujambo na karibu katika taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo, tukikutangazia moja kwa moja kutoka mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na miongoni mwa yale tulionayo katika meza matangazo ya MTV ni pamoja na mashirika ya kiraia huko wilayani Beni wameomba muungano wa jeshi la UPDF na FARDC kudumisha usalama. Na hali ya wasiwasi imeshuhudiwa mchana wa leo katika soko kuu la mji mdogo wa Kasindu Lubihira, mpaka wa DRC na Uganda, chini ya milima mirefu ya Rwenzori. Mtazamaji na msikilizaji wa MTV, hayo ni machache tu kati ya yale mengi ambayo tuko nayo kwa siku ya leo, na kwa niaba ya wote ambao utawasikia katika taarifa hii ya habari, mimi ni Tryphon Odas, moja kwa moja nikiwa hapa magharibi mwa Tanzania, mkoani Kigoma. Nam, taarifa yetu ya habari hii leo inaanzia huko Eringeti katika wilaya ya Beni, ambapo tunaeleza kuwa mashirika ya kiraia na wakazi wa eneo wa Eringeti na Kainama wilayani Beni wameomba muungano wa jeshi la UPDF na FARDC ya Kongo kudumisha usalama katika barabara ya Beni Bunia, hii ikiwa ni baada ya mashambulizi ya gari la abiria.
Jalui ni mzee anayeishi katika kijiji kinachopatikana karibu na mji wa Eringeti, barabara Kainama, ambako kumetokea shambulizi karibu na mji wa Bango, ambako gari moja imechomwa moto na abiria kutekwa na watu wanaozaniwa kuwa ni ADF.
Pakinye napitika kwetu huku iko njo vita ya Nalu kutumaliza ha? Nalu kunatumaliza, hatuna magomo na Nalu, hatuna deni na Nalu, tuna kuteketea batu biko na tukunaishi.
Javier Kasahirio, mratibu wa mashirika ya kiraia wilayani Beni, akiwa katika mji wa Oicha hapa, anasema
Taarifa tunazo ni kwamba ni hawa wahuni wa ADF ambao wamejipenyeza katika hiyo eneo, japokuwa tulikuwa tunatumaini kwamba katika hizo maeneo hakuwezi kuwepo tena na maadui kama hawa kuweza kutatiza wakaaji katika hiyo njia.
Taarifa za sasa zasema kuna watu ambao wameuawa na wengine kutekwa na wapiganaji hao wanaozaniwa kuwa ni ADF, barabara hiyo ikiwa ni muhimu kwa usafiri wa watu kutoka Kivu Kaskazini na mkoa jirani wa Ituri, ambako kuna operation kabambi za muungano wa jeshi la UPDF ya Uganda na FARDC ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ilikuwa wasafiri ambao wanapitia hilo njia, sababu hiyo njia ndio imebaki njia inasafirisha wale ambao wanaenda kutoka Nord Kivu na kuenda Ituri kupitia njia ya Bunia. Ile jana wakaweza kukutana na majambazi na kuweza kuwafanya ambush na kuchoma gari yao ya voiture ambao walikuwa ndani ya hiyo voiture.
Hata hivyo, taarifa nyingine zasema kuna askari mmoja wa jeshi la Kongo FARDC aliyeuawa na silaha yake kubebwa.
Ndio kuna operation ambazo zinaendesha huko na hakika zina matokeo makuu sana, ambao nao wakaaji wote na sisi wote tunahakikisha kwamba kuna tumaini ya usalama katika hizo eneo.
Wakulima wilayani Lubero, Kivu ya Kaskazini mashariki mwa Kongo, wameomba shirika la Pasa na Saidip kusaidia wakulima kwa ajili ya kubeba mazao yao. Taarifa zaidi na John Songo kutoka Mangurujipa.
Shirika la Pasa jimboni Kivu Kaskazini katika ushirikiano na SIDIP katika kazi za kuendelesha miradi ya mlimo kwenye vijiji mbalimbali katika tarafa la Lubero walitembelea wakulima wa Nyabili na Kipese katika kazi za kuangalia maendeleo ya miradi ya usaidizi wanazoendesha wilayani humo. Akihojiana na baadhi ya wakulima, Saje Masinda, katibu mkuu wa SIDIP, alishuhudia mabadiliko ya hali ya hewa pamoja na matatizo mengi wanaoyapitia wakulima kwa kuendelesha miradi yao kwenye mashamba.
Tulipita tukiangalia kazi zinaendeka namna gani. Tulipita Nyabili tukiangalia wakulima na wakatuhakikishia kazi ambao wanafanya. Tukapita Kipese nao tukawaona, wakatuambia kazi ambao wanafanya na namna gani wanafaidika. Nitaweza kukuhakikishia kama huu mradi umetumika sana, kwa sababu wakati tulikuwa tunaanzisha mradi, watu wakulima ambao walikuwa wanalima walikuwa wanatosha mapato kidogo sana, kama vile naweza kusema toni 8 Kwenye hekta moja. Lakini kupitia mafunzo na mbegu na ingine vyote ambavyo mradi imeleta, kwa sasa tunaweza, wakulima wanatuambia kama wanaanza kumalisha zaidi ya toni 15, 16 hata 20.
Kabusa Merushahwa, mkaaji wa Kipese anayeishi kwa kutegemea mlimo na ufugo wa wanyama wa nyumbani, aiomba SIDIP kuwasaidia kuwatolea mbegu mpya, kwani hizo walizokuwa nazo hazitoi tena matunda kama ilivyokuwa mbele.
Magumu yenye tulikuwa napata wakati pasa na hatuyapata pasa, tulikuwa na hatuyajua kulema na kutia kumimea dawa ya mvua. Tulivijua muradi wa pasa vakatuasenye tukavijua na sie tukaviaplike. Naweza tia dawa shajua kudoze dawa okay, na kuitia kumumea tunatia ya wine Ridomil. Chenye mimi naweza sema ifo antuka waendelee vile kutuakombanyisia wakulima. Magumu yenye tunapata sie wakulima, mbegu zishaharibika sana, na ingine problemi klima inatusumbuaka.
Ifahamike kwamba ukosefu wa usalama pamoja na kuzoofika kwa barabara kwenye vijiji mbalimbali vya tarafa la Lubero imetaafisha sana mlimo katika maeneo haya.
Na hali ya wasiwasi imeshuhudiwa mchana wa leo katika soko kuu la mji mdogo wa Kasindi Luhibiria, mpaka wa DRC na Uganda, chini ya milima mirefu ya Rwenzori, takribani kilomita 80 na mji wa Beni, Kivu Kaskazini. Kwa mujibu wa Karenga, mmoja wa raia mkongwe wa maeneo, raia wafanyabiashara waliopatikana kwa siku ya leo katika soko la kawaida la kila Jumanne, alihofia kupoteza biashara zao kulingana na maandamano bado yanayoendelea kufuatia wito wa mashirika ya kiraia kuwaomba viongozi wa mahakama ya kijeshi katika mji wa Kasindi kuhamishwa na kuachia huru kamanda wa polisi ambao bado wanaendelea kushikiliwa na mahakama katika jiji la Beni. Kwa siku yake ya pili leo Jumanne ya Novemba 19, 2024, shughuli zimekwama kote, kama kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao walijaribu kufika sokoni kama anavyozungumza hapa Bwana Karenga.
Tunaweza na kuambia wale ambao wako ndani ya soko, hata kama wako nauzisha kitu ambacho kitaweza na kupotea wakati vijana wataweza na kusimama, wasiweze na kuambia watu waweze na kuyalipa, kwa maana wanajua vizuri kwamba sisi wote tuko na andamana, na maandamano ilianza hadi jana na leo ya kunaendelea, na ayombe wanaendelea na kuwa na upuuzi wala wakizarau ujumbe ambayo kikundi ya raia inaweza na kuwapatia. Ni hiyo jambo ambayo tuko nayo kunako groupement Basongora. Soko iko lakini iko ndani ya udhaifu, watu wanauzisha na woga ya kusumbuliwa wala ya kuweza na kunyanyaswa na vijana ambayo waliweza na kutayarishwa juu ya kufanya hiyo jambo.
Na wabunge wa kitaifa wametembelea barabara na maeneo ya kuchimba visima nchini chini ya uongozi wa Meja Jenerali Chirimwami Nkuba Peter, na kueleza kuwa kuna barabara tofauti ambazo tayari zimewekwa rami na kuchomwa kwa mawe ya volkeno. Yote haya yalianzia katika barabara inayoelekea katika parokia ya Mwenye Heri Katoliki Katani Himbi ya New Apostolic Church, ambapo kilomita 1 ya barabara imefunikwa na rami. Barabara ya kuelekea chuo kikuu cha Katoliki cha La Sapientia, ambapo barabara ya Moto Mpanda imewekwa rami mita 600 ambayo imefunikwa kwa rami kwa jumla ya zaidi ya mita 1200. Aidha, tembelea kisima katika kata ya Katindo kilichoko katika kanisa la 8 la Sepaki anakotokea Antiokia kwa gharama ya dola 42,000. Kisima kingine katika wilaya ya Kasika, wilaya ya Karisimbi, mahali panapojulikana kama Kisoko kwa uradhi mkubwa wa watumiaji. Namna huko Tanzania, serikali kupitia Wizara ya Fedha imefanya kongamano la kodi kikanda kwa kuwakutanisha wadau kutoka sekta binafsi wakijumuisha wataalamu na washauri wa kodi, wadau wa sekta mbalimbali nchini Wafanyabiashara, wazalishaji wa bidhaa na mazao mbalimbali pamoja na makundi maalum ili kuboresha mifumo ya kodi itakayochochea mazingira ya ufanyaji biashara na uwekezaji nchini. Hayo yameelezwa na kamishna msaidizi wa idara ya sera Bwana William Muhoja katika kongamano la kwanza la kodi kikanda kwa mwaka 2025-26 lililofanyika katikati ya nchi ya Tanzania jijini Dodoma. Bwana Mhoja amesema kongamano hilo litasaidia kuboresha uratibu wa ukusanyaji maoni na kuongeza ushirikishwaji wa makundi mbalimbali katika uandaaji wa bajeti ya serikali na utatuzi na utunzi wa sheria. Amesema kuwa lengo la kongamano hilo lilikuwa ni kupata maoni mbalimbali kwa nchi nzima, ikiwa ni pamoja na kupita kwenye kanda ikiwemo kanda ya Dodoma ambayo ukusanyaji maoni umeanza, Arusha, Mwanza, Kigoma, Mbeya, Iringa na baadaye Mtwara na kuhitimisha zoezi hilo jijini Dar es Salaam. Amesema kuwa kongamano hilo maoni yote yanayotolewa na wadau mbalimbali yatafanyiwa kazi, ikiwa ni pamoja na kufanya kazi utafiti kabla ya kufanyiwa utekelezaji. Aidha, amewashukuru Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo TCCIA pamoja na Trademark Africa kwa kushirikiana na serikali hususan katika kudhamini baadhi ya shughuli mbalimbali katika kongamano hilo. Kwa upande wake, katibu mtendaji wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania Bwana Alexander Maria amewaasa wafanyabiashara kote nchini Tanzania kutoa maoni yao kuhusiana na masuala mazima ya mapendekezo ya mabadiliko ya kodi. Kongamano hilo ni mwendelezo wa makongamano ya kodi kikanda lililoanzishwa na Wizara ya Fedha mwezi Novemba mwaka 2023, ambapo vikao vilifanyika kikanda katika mikoa ya Mwanza, Mbeya, Arusha, Shinyanga, Kigoma, Lindi na Mtwara. Na hatimaye Dar es Salaam. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekagua maendeleo ya zoezi la uokoaji katika jengo lililoporomoka Novemba 16 lililopo Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambapo amesisitiza kuwa zoezi hilo ni endelevu hadi atakapookolewa mtu wa mwisho. Mheshimiwa Majaliwa amelitaka jeshi la polisi kuhakikisha wanamtafuta mmiliki wa jengo hilo ili aweze kusaidia timu kufahamu juu ya chanzo cha kuporomoka kwa jengo hilo. Pia amesema idadi ya sasa ya watu imefika 86 ambao wameokolewa, kati yao watano wanaendelea na matibabu pamoja na hao 16 waliofariki.
Kama ambavyo imeelezwa hapa, athari ya kuanguka kwa ghorofa hili ni kuharibika kwa mali nyingi za wajasiriamali, wafanyabiashara wa eneo hili la soko Kariakoo na hasa kwenye nyumba iliyoanguka. Lakini tumepata majeruhi mengi ya Watanzania ambao wamenusurika kwenye ajali ile. Mbaya zaidi ni vifo ambavyo leo tuko hapa tukiwa tunawaaga ndugu zetu, na taarifa ambazo Mheshimiwa Rais alizitoa jana, lakini mpaka mchana huu Watanzania waliokuwa kwenye jengo lile waliookolewa ambao wako hai ni 86. Hawa wote walikimbizwa kwenye hospitali mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam, ikiwemo hospitali za Muhimbili, Amana, Mnazi Mmoja, Aga Khan na Barracks Kilwa Road. Tunataka kutoa taarifa kwamba walio wengi wameruhusiwa na waliobaki wanaendelea na matibabu na uangalifu wa karibu ni watano, na vifo ni hawa ndugu zetu 16. Hapa tuna miili 15, mwili mmoja ulishachukuliwa.
Aidha, ametoa wito kwa Watanzania kuacha kuchangisha wananchi, kwani serikali ina utaratibu wa utoaji wa misaada kupitia kamati ya maafa iliyo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu na akaunti iko BOT.
Lakini tumeanza kuona watu wachache wakitumia fursa kukusanya michango kwa jamii bila kibali. Nataka nitumie nafasi hii kuonya umma wa wale wachache ambao wanatumia fursa ya ajali hii kuwachangisha Watanzania bila ya chombo hicho kuwa kinafahamika na kamati ya maafa ambayo iko pale site. Kama ambavyo mmeona binti mmoja kwenye mitandao anawachangisha watu kupitia namba yake ya simu. Hatumjui na kibali hicho amekipata wapi, na tayari ashakusanya fedha. Huyu nimeagiza atafutwe na jeshi la polisi, aje aeleze nani alimpa kibali, amekusanya shilingi ngapi, amezipeleka wapi, na kwa nini alifanya hivyo bila kibali. Kwa sababu hataki kuruhusu kuwa na mianya kuwasumbua Watanzania wakiwa kwenye huzuni, wewe unachangisha kwa maslahi yako. Kwa hiyo jeshi la polisi, tafuta mtu anaitwa Jennifer Jovin popote alipo, aweze Kusaidia jeshi la polisi, aeleze nani alimpa kibali. Shughuli yoyote ya maafa ina utaratibu na huwa inatolewa maelekezo, na maelekezo haya kama ambavyo alivyotoa waziri wa nchi, iko namba maalum ya Benki Kuu ambayo inapokea kwa kipindi hicho cha maafa na fedha yote hupelekwa kwenye maafa husika.
Kadhalika, waziri mkuu amesema wakati zoezi la uokoaji likiendelea, tayari serikali imeunda timu ya watu 19 ya uchunguzi ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Awali, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, William Lukuvi amesema serikali inaendelea na utaratibu wa shughuli za uokoaji ikiwa ni pamoja na kuchukua hatua za haraka ili kusaidia zoezi hilo. Amesema kuwa serikali kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama imeendelea kuratibu mazoezi ya utoaji, utafutaji na uokoaji, kutoa huduma ya kwanza na kuwafikisha hospitalini, kutoa huduma za kijamii pamoja na kuwezesha mitungi ya gesi ya oksijeni kwa ajili ya watu walioko chini ya kifusi. Naye mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo Martin Mbwana ametumia fursa hiyo kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali kwa ujumla kwa hatua walizozichukua na msaada walioutoa tangu kutokea kwa ajali hiyo hadi sasa. Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, kwa ripoti hiyo kutoka jijini Dar es Salaam nchini Tanzania ndio inatamatisha taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo ya Novemba 19 mwaka 2024. Kwa niaba ya wote waliohusika katika maandalizi ya taarifa hii ya habari, Hassan Chawele akiwa mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Tryphon Odas nikiwa hapa magharibi mwa Tanzania mkoani Kigoma. Lakini pia kumbuka tunaendelea kusikika ulimwenguni kote kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa jina la MTV Online, lakini pia kupitia redio washirika. Hadi wakati mwingine, asante na nikutakie siku njema.